The playlist.
We got Topping Da, TID, you already know. Still running this one. Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Namalizia mastori ya mwisho mwisho na TID, then tutaongelea kuhusiana na movie pamoja na the book ya kizazi sana, so stick around there, not gone nowhere. Kabla hujaenda kusikiliza ngoma ya mwisho TID, mara nyingi kunakuwa na comment za mashabiki. Nadhani zingine unakutana nazo. Mashabiki wanatamani kuona msanii unayemwaminia yuko sehemu fulani. Level aliyokuwa nayo labda na level anayo sasa hivi, wana wish angekuwepo pale. Na pia kuna baadhi ya watu wanaamini au inaaminika kwamba msanii kufanya kolabo kubwa na wasanii wa nje huko kunaongeza, kunamfanya msanii aweze kuwa katika sehemu fulani hivi, na ikirudi kwako inaonekana kama vile hujawekeza sana nguvu kwa baadhi ya hizo kolabo za wasanii wa nje and stuff like that. Ni kama huziamini au game plan yako ikoje?
Me as an artist, I don't have plans to record a lot with outside artists because I did my music bila kurekodi na wasanii wa nje na nikaweza kutambulisha muziki wetu. So to me, that's not in my priority.
Oh yeah.
Yeah, I'll still work on my stuff kama nilivyo plan albamu yangu hiyo naiingiza sasa polepole kama nimeona nimetoa Roma, yeah, the vocal kama umeona Boomplay wameichukua hiyo exclusivity, inauzwa tu Boomplay peke yake.
The vocalist?
Umeona nimetoa Romantical, nitatoa video tena anajidai, it's ready anytime if I feel like doing it. Na shoot tena hiyo video Romantical tena, tumewaomba TTCL watusaidie na kututangazia hiyo video Romantical since nyimbo yangu inaitwa Romantical, wao waingie kama TTCL kuonyesha nguvu ya mtandao wetu wa Kitanzania. Kwa mimi mziki wangu ni wa kizalendo zaidi na umestick kwenye sound zetu.
Oh yeah.
Lazima ujue kabisa mimi ni mwanaharakati wa mziki huu.
Proudly Tanzania.
Yeah, I will make sure this music stay the natural as it is.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Katika albamu yako ya The Vocalist, katika wasanii ambao wamo kwenye list za collab features, wapo wasanii wengi, lakini kuna jina limetokea la Dully Sykes, kuna jina limetokea la Q Chief. Kumekuwa na maneno mengi sana, sometimes nyie mnakuwa mna signal ziko on and off, kama vile kuna beef na nini, lakini kwenye albamu yako ya The Vocalist wapo, ni kwamba vitu viko sawa kabisa, TID na Dully, TID na Q Chief, ndio maana wapo kwenye the album.
Nafikiri hiyo inajielezea yenyewe. Huwezi kuwa kwenye album kama hatuna mahusiano mazuri. Mimi na King Chief tuna mahusiano mazuri tu, tunakutana. Sometimes things are getting heat up. Vitu vinajichanganya, mtu anakuwa labda amelewa nini, but to me I'm still humble and then I don't respond quickly kwenye vitu vya kijinga. Alafu nimeshakuwa mtu mzima sasa, hata kama mtu namuona rafiki yangu anachanganyikiwa kwa sababu anapanda mabasi kila siku, anaenda posta au anafanya nini, hiyo siwezi kukasirika nalo because he needs a consultation.
Oh, so
Anahitaji labda anahitaji therapy, unajua, au kitu kama hicho. So mimi sina ugomvi na mtu yote, ndio maana umeona kuna watu hapo kama Dully Sykes. Dully Sykes ni brother man, anapenda kujishow off. Sometimes anaweza kuja, "Tidi, una hela nini?" So me I'll take that.
Oh yeah.
Wewe unaendesha makeki, mimi kesho nanunua Royal nini Crown. I'm like, yeah man, you only see me, Dully Sykes. I like that. But mimi na hatuna noma. You only see me. You don't see any other artist. Is that right? Yeah. Cool. Buy your Royal or whatever. I'm good with it.
So Q Chief anapanda daladala umesema?
No, don't. Hey, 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 amigo. We gotta get out of here.
Boys and girls, ladies and gentlemen, you already know. Ya kizazi sana, it is real, yeah. Unajua nimekuuliza.
No, it wasn't me. It was Shaggy. Unajua nyimbo ya Shaggy?
Oh, yeah, it wasn't me, yeah.
It wasn't me. It wasn't me. Ni Shaggy. It wasn't me.
Au sio? Sawa, ngoma ya mwisho ni ngoma gani, then tuje kuongelea movie na kitabu.
Ngoma ya mwisho ambayo nimeidedicate is inatoka kwenye albamu yangu The Vocalist, na hii nyimbo nilifanyia Sweden. Huwezi amini, hii nyimbo nilikaa kwenye studio, nikakaa humo studio, sijatoka nje ya nyumba kwa sababu it was very cold, snow ilikuwa kali sana.
Oh yeah.
Nilifanya mwaka jana mwezi kama wa 4 hivi, na producer mmoja anaitwa Hippolitics, ni mshikaji, ni mbongo, anaishi kule na studio yake kubwa tulo.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo I felt like this is a sound ambayo nilikuwa naifanya miaka 15. This is my music, hizi ndo feelings zangu. Let me express myself. I cried on that one kwa sababu I was so lonely and it was so cold. Alafu niko ughaibuni au vipi? Connection yangu ni mshikaji, alafu mshikaji naye anatoka anaenda kazini, ameniacha kwenye apartment peke yangu. I don't know where to go. I have the studio access, I play music, I record myself. Kwa hiyo ndo nikaandika huo wimbo ambao nimerekodi mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Na nimekaa kwenye kiti, I play the tune, I play computer, I record it.
Romantic Call.
Romantic Call.
Ina ni special dedication kwa mtu?
Yeah, by the time I really wanted to talk to my girlfriend and she was not there, so I feel like niongee na mtu nipate romantic call nitulize hizi stress. But kausha tuwe play ngoma.
Mambo mengi eh?
Sasa kulia
Hatari. Romantic Call ya TID Top in There, sio mnyama, yes. Na umeisikiliza kwa mara ya kwanza right here kwenye the playlist exclusive right here.
kabisa, haijai kupiga radio yoyote hiyo.
Yeah. Exclusive right here.
Yeah.
You already know.
This is the first radio to play my music.
You already know.
Makofi tafadhali.
Yeah, kizazi sana.
I love this radio, man.
Oh yeah. Ushindi wa kutosha.
It's of FM radio.
You already know. Umesema album inapatikana Boomplay, na kwa mtu ambaye anaweza kanda kasikia hiyo album, kuna ngoma ngapi? Kuna features za wasanii wangapi humo ndani?
Kuna ngoma 10.
Oh yeah.
Lakini unajua ngoma 10 kiweza zilikuwa kwanza ngoma kama 18 hivi, nikazipunguza punguza.
Sio 11?
And I remain with like, this is my nuclear weapons, like this is the best one. Ndo tukaiweka huko peke yake, lakini nikasema ningeziweka zote, alafu watu wengine ni wavivu wa bongo kusikiza miziki mingi, alafu watu wengine wanapenda miziki ya kijinga jinga, so but I chose this album for smart minded people.
Oh yeah.
Yeah, na watu ambao wanajua mziki na watu ambao nimetoka nao huko. Unajua mimi watu wengi ambao nimewaimbia wameoa, wengine wamekuwa wabunge, wengine wamekuwa mawaziri. Those are my people, man.
Oh yeah.
Yeah, exactly.
Oh yeah.
Tukiangalia mimi mwenyewe customers wangu wengi, napiga mashow yangu na bendi yangu Hyatt. So those are my customers, unajua kuna priority fulani ambayo wananipa mimi.
Oh yeah.
So that's my music, man.
Oh yeah.
Matured music.
Umezungumzia hapa wabunge na vitu vya namna hiyo. Kumekuwa na wasanii wengi, mfano Professor J Sugu na wengine, hata tunaona Nairobi, Kenya, hata Uganda pia wasanii wanatoka kwenye muziki wanaingia kwenye siasa, wanakuwa wabunge and stuff like that. Ushawahi kufikiria kitu kama hiko?
No, I think it's too early for me to talk about it. I haven't complete mambo yangu. Mambo yangu yakikamilika naweza kuzungumzia vitu kama hivyo, lakini I don't see myself there.
Oh yeah. Au sio?
Sijioni.
Kizazi sana. Guys, tupo na Kulthum right here, moja kati ya mtangazaji wa muda, ni legend wa kizazi sana, na this time amekuja na kitabu chake cha Mashujaa wa Afrika, moja kati ya kitabu ambacho chenyewe tu kikiona kina Uafrika humu ndani, the African print ya kizazi sana, mimi nimeipenda, na nadhani hiki kitabu ukikisoma kitakufanya ujivunie Uafrika, Utanzania, kama TID ambavyo wanasema he is proudly Tanzanian. Kulthum, tuambie kwanza the inspiration ya kuja na kitabu kama hiki hapa, kina page ngapi na kinapatikana vipi?
Okay. Kitabu kinaitwa Mashujaa wa Afrika na kiko translated kwa Kiingereza pia, kinaitwa African Heroes.
Yeah. Oh yeah.
Ni program, na hichi kitabu ndio msingi wa hiyo programu ambayo tunaiendesha katika taasisi ya kiraia ambayo mimi ndio mwanzilishaji, inaitwa Arise Amka Africa.
Oh yeah.
Arise Amka Africa.
Arise Amka Africa. Oh yeah.
Mnaweza mkaipata pia kwenye Instagram, website na Facebook page, Arise Amka Africa.
I like that. Exclusive right here.
Yeah.
I like that.
So Mashujaa wa Afrika, inspiration ilipata kutokana na kuona jinsi gani ambavyo vijana hasa wa generation yetu, jinsi gani ambavyo wanamwachia mtu mwingine majukumu yale ambayo yanawahusu wao binafsi. Alafu nikaona kwamba ni generation fulani ambayo tuko kama ni walalamikaji sana, generation ambayo hatutaki kuwa creative, hatutaki kuhangaika, tunalalamika sana.
Lalamika sana.
Nini anasema Jimmy Kabwe siku moja anasema generation of sagas and twerkers. Yani yes.
Really?
Yes. Yani katakei sana na ku yeah, sagas and twerkers.
Thuggers, thuggers and trekkers.
So nikasema kuna watu ambao nawajua ambao they're doing good, they're working hard na wamefanya vitu vya msingi, na wengine ni viongozi na ni vijana, wengine ni wadogo kabisa. Nikasema nitunge kitabu ambacho kitaweza kuonesha watu wa miaka ya 50 na 60 ambayo walikuwa na mchango katika kutetea haki ya mtu mweusi na kuleta uhuru, ili watu waweze kuona generation ile walivyopitia vitu vigumu, lakini waliweza kutuletea nini? Uhuru. Generation ya miaka 80 ilikuwa na kina Mzee Mwinyi. Generation ya miaka ya 90 tulikuwa na kina Mkapa, miaka 2000 tulikuwa na kina JK. Kila mtu na generation yake. Generation, mfano kama mtu kama TID. Why am I here with TID?
Because
Nilikuwa nakuja pia huko. Ukaribu wako na TID au kuwa na TID kumetokana na nini eh?
yes. Kwa sababu amekuwa ni hero katika kuifanya mziki wa Bongo Flava kwanza kukubalika hata pale manyumbani. Yeye anaongelea sana kutoka nje, lakini mziki wa Tanzania wa Bongo Flava ulikuwa unaonekanika ni wa kihuni. Lakini watu kama kina TID walifanya ule mziki, baba akawa anaupenda, mama akawa anaupenda, vijana wanaupenda na kadhalika.
I like that. I like that.
Kwa hiyo kizalendo zaidi, umenielewa?
Oh yeah. Yeah.
So basically the book is to inspire people, na nimekitengeneza katika hali ya michoro. Nimechorwa na jamaa mmoja mbaya sana, anachora magazeti ya Mtanzania, anaitwa Simon Regis. Mashujaa humu ndani wako 28, 24, na nimechanganya ambao wanakaa visiwa vya Caribbean na Marekani, kama kina Muhammad Ali alikuwepo kila yes, because he believes that he is African, bila kujali kwamba amezaliwa Marekani na kadhalika, na alikuwa akitetea haki, anatetea haki ya mtu mweusi.
Oh yeah. Wenye background ya Afrika lakini. Oh yeah. Yeah, I like that. Kuwa proud of.
Yeah, he was very very proud. Na alikataa kwenda, kuna wakati kwenda kupigana na jeshi la Marekani, kwenda kupigana nadhani ilikuwa ni Russia or something, sikumbuki. Akasema kama kuna watu natakiwa nipigane nao, natakiwa nipigane na ubepari ambao upo hapa ndani ya Marekani, so siendi kupigana. Then akawa na kesi kubwa na kadhalika. Lakini kuna watu kama kina Haile Selassie, kuna wanamuziki kama kina Miriam Makeba, sisahau wanawake kina Bibi Titi na kadhalika. So I want watu wapate example na wajue kwamba generation hii pia ina majukumu yao ambayo ni economic liberation. Hawa watu wameleta political liberation, sisi tuna economic liberation, lakini kwanza kichwani lazima tuwe mentally liberated.
I like that.
Kwa hiyo NGO yetu ambayo nimeanzisha mimi na mdogo wangu Rahma, tunataka mtu kwanza ajitambue kifikra yeye mwenyewe kwanza, like what you eat, unapaka nini, unajipenda vipi, usijichubue chubue nini, sindano sindano za kuongeza maungo, yani tujiamini kwanza sisi wenyewe kwamba we are beautiful, we are black, we
Awe makini.
It's true.
are Africans the way we are. Mwenyezi Mungu ametuumba vile na tuna akili. Tukipata support ya kutosha, tunahitaji tu network nzuri, tukijiunga kama vijana na wazee wetu bado wapo, we can do something that is big and amazing kama other countries of Africa. Sisi wa Tanzania.
Nimeipenda sana hiyo. I like that. So kinapatikana vipi?
Hichi kiko kijiji cha Makumbusho, tumekizindua jana na Waziri Mwakyembe.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo juzi Saturday, sorry, on the 23rd.
You mean juzi Saturday.
Yeah.
Kwa hiyo kinapatikanika pale kijiji cha Makumbusho kwa sasa, lakini pia Double Tree kinapatikanika na tunaendelea kukisambaza. Arusha kipo pale Kasi Bookshop. Tunaendelea kuomba wadau wa masuala ya vitabu, uuzaji wa vitabu waweze kuwasiliana na sisi tukaweza kujua tunaweza kufanya kazi vipi kwa pamoja. Lakini niunganishe tu kwamba it's not just a book, it's a program. Ni program ambayo ina run katika mashule, inaitwa African Heroes Program. Inakuja na theater, moving theater ambayo sasa ndio mtamuona sana mzee baba hapa.
TID. Congratulations, ya kizazi sana hiyo, kali sana. I love the idea, mimi nimeipenda yenyewe sana hiyo.
Nashukuru.
So TID, tell us about the movie, lini inaingia, inapatikana vipi na vitu vya namna hiyo. Ulisema mwanzo Girlfriend ulipata 500,000 tu. Katika hii hapo una experience ya kutosha, kuna mambo mengi umepitia, kuna vitu vingi umevisoma. Lini inaingia kwenye market, itakuwa inapatikana vipi?
Sasa hivi ningependa niseme kitu kimoja kwamba nashukuru Amka Rise Africa wananisupport kwenye hii project ya hii filamu.
Yeah.
Kuna mengi ambayo nataka Kulthum wanishirikishe au nimshirikishe tuweze kupursue hii dream yetu.
Yeah.
Kutengeneza movie kama hii kwanza, kama tulivyosema, tunataka hii movie ambayo itatangaza sana vivutio vya utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo tutashirikiana na Tanzania National Park au vipi? Kwa sababu ni wadau wetu tayari wameshafanya kazi na kwenye hii project ya Mashujaa Afrika, watusaidie fund ili tuweze kufikia matakwa ya quality na kwa ujumla production ya nini iwe ya kibabe kabisa, yani iwe ni nzuri na kila mtu, familia, watu wazima, watoto wakikaa they enjoy it.
Oh yeah. Sawa, kama una chochote cha mwisho nataka kushare kwa fans.
Yeah, wasubscribe tu kupitia hiyo nani hapo, hiyo Boomplay, wasikilize ngoma yangu hiyo. Nafikiri kila baada ya wiki nitakuwa natoa nyingine nyingine hadi zifike zote 10. Kwa hiyo they keep nani pressing hiyo Boomplay app, wasikilize ngoma kabisa.
Oh yeah. Mzigo uende, au sio? Kizazi sana guys, imekuwa ya kizazi sana, tumpiga mastori kibao na TID Topping Da.
Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Pia tumepiga story kibao na Cool Thumb right here. Shout out to Pizzo kwenye camera, Temi Dio social media, Nick Mills, Tony 16, OG Balongo, DJ D Slash. Asante na wewe kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Mimi na sign out. Isikilize Romantic Call ya TID.